Mtoto wa mtangazaji maarufu sana hapa nchini Tanzania, Masoud Kipanya aitwaye Malcolm Ali, ambaye amekuwa mgonjwa kwa muda wa zaidi ya miaka 10, amekosa nafasi ya kucheza, kwenda shule, kuhudhuria birthday na graduation na rafiki zake, lakini daima aliishi kwa matumaini ya furaha ili akiwa na imani kwamba kesho yake ingekuwa njema sana. Amekuwa akifanya vitu vingi sana vya kitofauti na tulikuwa tukimwona akiwa anachangamana na mastaa kadha wa kadha akiwemo Alikiba, Diamond Platnumz na wengineo kibao. Leo ameweza kututoka na taarifa rasmi zimetolewa na watu wa familia yake, na kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa, mazishi yatafanyika siku ya kesho katika maeneo ya Mlimani City, Mwenge Tower, ambako pia atazikwa katika makaburi ya Kisutu. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jambo hili limesikitisha watu wengi sana kwa sababu wengi walivutiwa na vile ambavyo alikuwa mcheshi na alivyokuwa akishiriki katika vitu vingi sana. Na Alikiba kama mmoja wa watu ambao walikuwa karibu sana na mtoto huyu ameshindwa kujizuia, na kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna ujumbe ambao ameandika ambao ulikuwa ukisema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za kifo cha rafiki yangu Malcolm Al Masudi, mtoto wa kaka yangu Masoud Kipanya. Allah amuweke mahala pema peponi, Malcolm awape uvumilivu na imani familia yake. Hicho ndo kitu alichokiandika Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course pia watu wengi sana walikuwa wakifuatilia safari ya ukuaji wa Malcolm ambaye kwa muda mrefu sana alikuwa akisherehekea birthday zake kitandani, akifanya hata kuimba kitandani kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watoto wanaopenda sana mziki. Mara kadhaa alionekana akiimba na Alikiba, muda mwingine na Diamond Platnumz, na mara nyingi alikuwa akizungumza kuhusiana na ndoto zake. Alikuwa ni kijana mwenye ndoto nyingi sana, lakini ndo hivyo Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Lakini pia mpaka hivi sasa bado hatujapata taarifa rasmi kwamba ni kipi ambacho kimepelekea umauti wake, lakini kikubwa tunamwombea pumziko la milele, na kwa sababu tu sote njia yetu ni moja na sote ni mavumbi na kwake tutarejea. Tumwombee aweze kupumzika kwa amani. Sikuwa na mengi, kwa hayo machache naomba nikuage mtizamaji, lakini pia nikukumbushe endelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha sana. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.